Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Thabiti na endelevu wa vyama vingi katika azma yake ya kutoa dola na kufanya marekebisho mengi na kujijenga upya nchi yetu. Mimi binafsi kauli hii ilinigusa na kuiona ya kiungwana na yenye upevu wa juu sana, imenivuta na kunishawishi. Naona kuwa wamejifunza na kutambua kuwa tunahitajiana katika tofauti zetu. Ndugu wanahabari, nami niungane naye kuwaomba radhi sana tena sana wote ambao mienendo yangu katika harakati hizi nimewahi kuwakwaza. Mimi nilikuwa NCCR Mageuzi, nikaondoka nikajiunga Chadema na nikafuatwa na watu wengi kwa hiari yao na baadhi yao kwa kuwashawishi mwenyewe. Nimtaje Mheshimiwa Mabere Marando, Profesa Mwesiga Baregu na Mheshimiwa Joseph Selasini. Hawa niliwashawishi mwenyewe na nafikiri niliwapa kadi mimi mwenyewe. Nilikuwa na kabla ya kujiunga na Chadema nilikuwa mstari wa mbele kutaka NCCR Mageuzi kuungana na Chadema kizaliwe chama kipya ambacho kingeitwa Umoja wa Demokrasia Tanzania, UDETA. Niliombe sana radhi kundi lililoongozwa na ndugu Prince Mahinja Bagenda, nikianza na yeye mwenyewe. Niwaombe kwa moyo wa dhati wale waliobaki NCCR Mageuzi, wakati ukifika walipokee tena NCCR Mageuzi. Ndugu wanahabari, ninayo ndoto ya kuona upinzani imara, strong, unaoaminika, credible na endelevu, sustainable. Inshallah tutafika. Nimalizie kwa kurudia tena, asiyekujua hakuchagulii tusi. Naomba Mungu aendelee kutuimarisha. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana. Nitakuwa tayari kujibu maswali na nitajibu swali kiuliza najibu hapo hapo, alafu anaendelea mwingine, kwa sababu inawezekana katika kujibu swali la kwanza ikawa hakuna sababu ya jibu la swali la pili, au anayefuata akaframe zaidi swali lake. Kwa hiyo niko tayari kama kuna swali. Karibu.
Mheshimiwa Komu, mimi naitwa John, ni blogger kutoka Dampya Blog. Nina maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, katika maelezo yako Mheshimiwa Komu umesema hujawahi kutumiwa na CCM katika kufanya kwako siasa, lakini katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na minong'ono hasa kutokea chama ambacho bado ni mwanachama wake kwamba kumekuwa kuna mpango kati ya mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi ili CCM itumie NCCR Mageuzi katika kuinyong'onyeza Chadema na upinzani kwa ujumla. Na hili limepata nguvu kwa sababu baada ya kuona mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mbatia amekuwa akienda mikoani akichukua wanachama wa Chadema na wakati mwingine anaruhusiwa kufanya vikao ambavyo Chadema yenyewe imekuwa ikikatazwa. Sasa je, kama kweli wewe unasema hujawahi kutumika na CCM na kuna notion hii, mazingira haya ambayo wewe unakwenda NCCR ambayo inatuhumiwa kutumika na CCM, unawahakikishiaje wana wa Tanzania na wana mapinduzi, wana mageuzi kwa ujumla kwamba hilo jambo si sahihi, si kweli, na wewe unakwenda NCCR bila msukumo wowote ule wa dola? Swali la kwanza. Swali la pili, wakati uko Chadema kulikuwa na manunguniko ya watu wengi kuhusu namna gani Freeman anaendesha chama, na pia kulikuwa na tuhuma kwamba matumizi mabaya ya fedha, kitengo ambacho ulikuwa unakiongoza wewe, lakini kila mara yalipokuwa yanatokea hayo, wewe kama katibu wa fedha ulikuwa unatoka hadharani na kusema mambo yako sawa kwenye chama.
Hakuna tatizo kwenye chama. Leo hii wewe unawaaminisha watu ambao ulikuwa unamtetea Freeman, leo unawaaminisha watu kwamba kuna matatizo ndani ya chama. Je, tuseme kwamba ni kwa sababu ulikosa nafasi ya makao makuu ya kile cheo chako ndio maana unaanza kununa? Swali la tatu la mwisho, wanasema ACT Wazalendo na Zitto Kabwe wamekukataa baada ya kuwa yaliyotokea yaliyokuwa yanavuja kwenye mitandao, sauti zako kwamba wameona wewe sio asset, wamekukataa, ndio maana unakimbilia NCCR Mageuzi. Tunaomba uliweke sawa hili pia. Nashukuru.
Nianze na hilo la mwisho kwamba ACT wamenikataa. Sasa hilo wanapashwa waulizwe wenyewe, kwa sababu mimi sijafanya mawasiliano yoyote ya kusema labda nimepeleka application ya kujiunga na ACT Wazalendo alafu nikapewa majibu fulani. Sasa kwa sababu hiyo si huo uzoefu huo sina majibu. Majibu wanapashwa kuwa nao wao ambao wamekuwa wakisema kwamba hayo uliyasema. La pili, kama nimeenda kwenye NCCR Mageuzi bila mashinikizo ya CCM na sijui kutumika kwa Mbatia na nini. Kwanza niseme mpaka tunavyoongea, kwa sababu hatujawahi kuvunja ule umoja tuliokuwa nao wa Ukawa. Mbatia ni mwenyekiti mwenza wa Ukawa, na nyinyi wote mnafahamu, kwa sababu ni waandishi wa habari, ni watu ambao ni wachunguzi wa mambo, mnafahamu jukumu, nafasi aliyochukua Mheshimiwa Mbatia katika harakati hizi za mwaka 2015. Sasa kama yako makubaliano kati ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, mimi nasikia kama wewe unavyosikia. Mimi naenda NCCR Mageuzi, nitakwenda NCCR Mageuzi kwa misingi niliyowaeleza. Hayo mengine siyajui. Na iko mambo yanayozungumzwa kwamba kukutana na rais, mimi sijawahi kukutana na Rais Magufuli, na niwaambie Rais Magufuli mimi namuona kwenye picha na yeye ananiona kwenye picha. Kama ananijua, ananijua kwa kunisoma na kuniona kwenye picha. Basi sijawahi kuzungumza naye, sijawahi kukutana naye kama ninavyokutana na nyie hapa leo, sijawahi. Kwa hiyo wako watu wanaosema kwamba kwenda, na nilimsikia hata mwenyekiti wangu wa Chadema akisema kwenda kwa rais Ikulu ni kitu ambacho alisema, nikirudia maneno yake, kwamba hawezi kwenda kwa rais kama anaenda kutafuta uchumba. Ukishakuwa chama ambacho kiko ndani ya bunge, ukishakuwa parliamentary political party, wewe ni sehemu ya serikali. Kama unajua maana ya serikali ni nini? Serikali ni vitu vitatu. Serikali ni bunge, judiciary, sheria, mahakama, na dola, executive. Ukiwa chama kikuu cha upinzani katika nchi, wewe ni sehemu ya bunge. Na bunge, namna ya kuendesha bunge, kuna spika na watu wake, kuna waziri mkuu na watu wake, na kuna kambi ya upinzani, mkuu wa kambi ya upinzani na watu wake. Sasa unakwepaje kuongea na rais wakati wewe na waziri mkuu siku hata siku ndani ya bunge mnakaa pamoja, mnakaa kwenye vikao vya uongozi, mnakaa kwenye vikao vya kamati, mnazufanya hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana nimesema nina ndoto ya kuona tunajenga upinzani ambao ni credible, Ni strong na endelevu. Kwa hiyo haya mambo tunavyoyazungumza zungumza ni vizuri tukawa tunaangalia sana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hayo ambayo umeyasema ya makubaliano. Na unafanyaje makubaliano kwenye uchaguzi unaokuja? Forces za uchaguzi unazijua. Hata yeye Magufuli mwenyewe, Rais Magufuli mwenyewe hana uhakika na uchaguzi unaokuja. Inawezekana akahemea chupa kwenye kampeni, sio? Kwani vyama vingapi ambavyo ni dola vimewahi kushindwa? Yeye mwenyewe alivyokwenda kwenye uchaguzi anatuambia, ninavyoonaga mimi kwenye vyombo vya habari, anatuambia alikuwa na bipu, sio? Lakini wako waliokuwa wamepania na walikuwa wanajihakikishia kwamba wao ndio wanaocheza huo mchezo na ndio wanaoongoza huo mchezo, wakashindwa, akaibuka yeye mshindi. Sasa sioni la ajabu kama unafahamu haya mambo. Kwa hiyo mimi nawaomba na nawaomba Watanzania waendelee kuyapuuza. Hata sisi tulivyoanza kuhama NCCR tukaenda vyama vingine, yalisemwa haya na tukaambiwa Mtei na chama chake na kina Bob Makani ni branch tu ya ni mabwanyenye, tulikuwa wanaitwa mabwanyenye, watu ambao wanataka ku regain status quo walioipoteza, hadhi walioipoteza wanataka kuirejesha. Ndio maneno yalikuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo sioni ajabu hata leo kama NCCR inakuwa tishio, inaanza kuonyesha kwamba inarudi mahali pake, inataka kuchukua nafasi yake iliyoipoteza, watu wakaanza kuwa na homa. Kwa hiyo hilo nilimalize hili. Tuje la kwenye matumizi ya fedha. Nimesema na ninarudia na nimewahi kusema kwamba wakati wote niliokaa katika uongozi wa Chadema tulifanya mambo yetu kwa uwazi na kwa kufuata taratibu, na tukawa tunakaguliwa. Na niwaambieni, tumieni ripoti ya CAG katika kuzungumza, acheni ramli. Kama Freeman amefanya matumizi mabaya, mtayapata kwenye ripoti ya CAG. Siamini kama wanaweza wakammezea tu kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo haya mambo mengine yanayozungumzwa zungumza, mimi ninachosema, nashauri chama cha kwangu kiangalie ni hii minong'ono minong'ono. Ukiangalia kina Yuda hapa juzi walijiondoa Chadema, sababu walizozieleza sio sababu ambazo ni za kuachia zikiwepo, kuendelea kuwepo. Hayo ndio naye yazungumza. Wako watu wanalalamikia mambo ya uchaguzi, wako watu wanaolalamikia namna matatizo, migogoro inavyoshughulikiwa ndani ya Chadema. Wako, mimi nimelalamika hapa, nimewaambia, nimeshuhudia kwamba tunatengwa bila sababu, na saa nyingine mambo mazuri ambayo tungeweza kufanya ya kukisaidia chama yanapuuzwa. Nimewaambia na mifano nikawapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.